Of course nikiwa kwenye kipindi kile tulikuwa tupo kwenye mahaba mazito sana. Mwanamke ambaye nilimpenda sana sana. And of course kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimemwahidi mimi mwenyewe. Yaani nilimwahidi, najua afu mimi ni mtu ambaye niki kuahidi kitu mwanamke wangu waga najitahidi sana nikitimiza. Japokuwa sometimes naweza nikachelewa kukitimiza, lakini wajitahidi sana nikitimiza. Kwa hiyo Rani mimi nilimpromise kwamba nitakuoa. Na mimi niliishi naye mwaka mmoja na miezi 6 bila hata kumuoa ndani. So nikaona sasa tumeishi mwaka mmoja na miezi 6, Ramadhani hapa nakaribia kuja, jamani, hivi na hivi bado miezi mingapi Ramadhani hapo, then nikaona hakuna sababu yote nafanya mimi nisimuoe mwanamke, kwa sababu nikiangalia nampenda, natamani kuishi naye, natamani yani ni mwanamke wa ndoto zangu, ana kila kitu ambacho, ana kila sifa ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga. Kwa nikaamua kumuoa.
Niko na yeye tayari alishakuwa maarufu ama bado?
Alikuwa tayari, tulikuwa tayari wa moto sana sana. Alikuwa tayari.
Kikwazo gani ambacho kilitokea mpaka ndoa kidogo labda ikawa ngumu hivi au kulikuwa njia imenyoka kabisa?
Ndoa haikuwa ngumu hata kidogo. Sababu wenyewe pia najua wazazi pia walikuwa na tufurahie. Before tulikuwa tayari tushaweka ile friendship baina ya wazazi wetu sisi wenyewe. Yaani kwa tushie kwenda kwao before hatujaoana, ameenda kijijini kwao wakaja kijijini kwetu. Yaani tayari ambao tushatengeneza family pia. Kwa hiyo hakukuwa na urahisi wewe utafuta, unajua sisi Waislamu tena sisi hatuna mambo mengi kaka. Nikakijiubani pale kaka, kakiji msafu kaka kamoja tu achukua jiko.
Watu wengi huwa wanajua mtu ukishakuwa maarufu kidogo basi lazima jambo lako liwe kubwa. Kwa nini ndoa yenu ilikuwa labda ya kawaida sana?
Sisi ndio tunajua ilikuwa ni ya kidini zaidi eh. Japokuwa mwanzo nilitaka iwe kubwa, nilitaka yawe mambo kweli, lakini sasa mwisho wa siku sisi tulitaka tuoane kidini, Kiislamu na Kiislamu kakaangu, sinaelewa tena Kiislamu. Namfuata mtoto wa kike tu bwana, mimi nataka nikuoe. Nataka uwe mwanamke wangu. Hali yangu ya kimaisha mwanamke wangu nimeishi mimi na wewe kipindi fulani si unaijua. Basi nakuomba tafadhali ile mahali ambayo unaenda kunitajia pale isiwe kikwazo changu mimi nishindwe kukuoa wewe. Taja kiwango ambacho najua mimi nina uwezo wa kukitoa. Alafu sasa sisi watoto wa Kiislamu mtoto wa kike ndo anasikilizwa eh. Kwa nadhani alitaja kiwango ambacho nilikuwa na uwezo nacho, so nikamoa.
Ex wako gani ambaye sasa hivi ukiambiwa umrudie unaweza kumrudia dakika hii hii?
Rani Bey. Rani Bey naweza nikamwambia. Of course ni mwana, ni still nadhani bado ni mke wangu, sijamalizia talaka. Kwa nadhani hiyo ndio itakuwa kwangu mimi nitaweza kumpa nafasi zaidi.
Sasa hivi upo kwenye penzi jipya?
Kaka usije kanisikiza maneno mazuri kaka. Ndio siku nikakosa mchumba kaka, sipo kwenye mahusiano yoyote. Je, nikose mchumba hapa bure kisa niko single bwana. Niko single and I'm ready to mingle.
Mwanamke wa aina gani ambaye akija sasa hivi unaweza kusema okay, huyu ndo naweza nikadate naye sasa
Hapo nazungumzia sifa za mwanamke ambaye naweza nikadate naye. Mimi napenda sana mwanamke ambaye yupo very loyal. Very loyal. Loyal nazungumzia mwanamke ambaye unajua nyenyekevu cha kwanza. Nyenyekevu, mwaminifu. Nyenyekevu, mwaminifu, mzuri pia kaka, muonekano ndo kila kitu kakaangu. Lakini mimi kigezo cha mwanamke cha kwanza kabisa. Tuongee ukweli bwana, mimi naangalia sana muonekano. Cha kwanza kabisa muonekano kaka. Tabia tutarekebishana kaka. Tabia zinafundishika kaka, lakini uzuri haufundishiki kaka.
hivi?
Reception kaka haifundishiki. Kwa hiyo cha kwanza muonekano. Tabia tutarekebishana taratibu taratibu. Kama tukishindana basi sawa. Lakini kama ikitokea tumekubaliana. Lakini mimi na bro, mimi na uwezo mkubwa sana kubadilisha tabia za mwanamke. Naweza nikamchomoa mwanamke ambaye yupo very rough na nikamweka very straight. So namshukuru Mwenyezi Mungu amenigaia hicho kipaji. Sababu cha kwanza muonekano.
Ndoto vijana wengi wa Dar es Salaam kulelewa na mishangazi. Ndoto yako wewe katika hiyo engo iko vipi?
Nimo kwenye hizo ndoto pia kaka. Siwezi kukukatalia. Nimo kwenye hizo ndoto na naishi kwenye hizo ndoto kaka. Lazima nikwambie ukweli kaka. Je, kama kuna mshangazi anaangalia hapa kaka, ni mkose. Ni mkose kakaangu kweli. Kwa kama kuna fursa kaka. Unajua bwana, mwisho wa siku bwana, maisha sasa hivi bwana, money is over everything kaka. So I'm ready.
Tunazungumzia kwenye age gani? Kwa sababu kuna mishangazi ni wazee baba, ila tuna hapa tu cheo cha shangazi ila ni mabibi.
Kaka, age sasa. Of course hivi mshangazi anaishia miaka mingapi mshangazi? Anaishia 50 na kitu eh?
Ndio mpaka sina kitu.
Kwa kutokana na umri wangu mimi mshangazi anaishia 50 na kitu. 40 na kitu hivi, 40 mimi maximum niseme 45 hivi mshangazi ambao wa mwisho kabisa. Mbona uwezo wa kudate naye.
Juu ya hapo Atulie.
Ajui hapo inategemea na kipato chake kilivyo kaka. Ah, anakuja na 62 na milenji yake minne kaipaki kaka. Nikataa kaka. Kisa umri kakaangu kweli. Kwa hiyo inategemeana kaka.
Ya, ushawahi kumiliki shangazi yoyote labda?
Sijawahi kaka. Mwongee tu wewe kweli sijawahi kaka. Sijawahi kabisa.
Ya, ushawahi kulelewa na mwanamke hata wa level yako?
Ah, kulewa inakaje? Unajua kulewa ni yaani kivipi? Hebu nifafanue hilo swali vizuri.
Yaani asilimia kubwa ya mahitaji yeye ndo anakuwa ana participate kuliko wewe.
Ndio. Yeah. Nishawahi.
Una enjoy maisha na experience yake iko vipi?
Hasa kama kaka nakuta nimependana na mwanamke fulani, kanizidi kipato, kanizidi nini kaka, tusidate kweli. Si ulichomaanisha Yesu ndio hicho kwamba mimi alionizidi kipato. Ndio nadhani mimi wanawake asilimia nyingi sana wanawake zangu bwana napatana nao ni wamenizidi vipato. Asilimia zote. Hasa nadhani kasoro mwanamke wangu ambao alikuwa mwisho mwisho basi. Lakini asilimia zote.
Na hiyo tunachukulia kama moja ya kigezo sasa, kwa sababu ya wewe brand, basi unataka mwanamke ambaye amekuzidi kipato.
Hapana, hapana kaka. Mimi nataka mwanamke mwenye mapenzi kaka, mwenye mapenzi ya dhati. Lakini kama ikitokea kaka unzidi vipato inakuwa heri zaidi kaka, inakuwa bora zaidi. Nikataka kwenye fursa nyingi kaka. Siwezi kukataa.
DM yako sasa hivi kwa siku haikosi wanawake wangapi kwa kucheki?
Kaka DM ni mchele. DM ni mchele kakaangu. DM ni mchele kaka. Ah! DM mchele kaka.
Sasa unasemaje uko single na wanakuja?
Sasa kaka, kuwa na DM mchele haina maana kwamba uwapende wote. Chelewa eh? Haina maana kwamba uwapende wote. Haina maana kwamba unajua ni ngumu sana kumpenda mtu kwenye DM eh. Ni ngumu sana kaka.
Sasa sio watu wako view profile nini?
Sawa kaka, naweza kaa ni mzuri lakini usimpende kaka. Naweza kaa mzuri lakini usimpende.
Kwa hiyo ili umpende mwanamke aweje, ndo swali langu la mwanzo sasa.
Upendo unatokaga automatically brother. Anaweza kaa so mzuri, anaweza kaa mzuri, mkakuta mna vibe wote, mme vibe nini yani sio, unajua sisi wanaume bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo tukionyeshwaga bwana tunajikuta sisi wenyewe tumefall in love automatically.
Kwa wanawake wako wote ni watu ambao mlikuwa mnafahamiana kabla, si ndio?
Ya mimi hamna mwanamke ambaye tumeshtoana hivi tukaanza kudate hapa.
Yaani mmekutana mtandaoni labda.
Wanawake zangu wote mimi nimekutana naye mtandaoni. Wote mtandaoni. Sema ni ilichukua time mpaka kuja kudate nayo, inachukua time. Inachukua time.
Maana yake kama mmekutana mtandaoni, mlianza kujibiana, mkazoeana, ndo mkaja kudate.
Tunazoeana, tuna meet as friends lakini.
Hawa wanaokucheki sasa hivi wote mmezoeana, kwa hiyo
Yeah. Nimezoeana nao na tunakutana nao lakini sasa si bado bado yani moyo wangu bado haujafunguka maybe kwa mtu fulani bado kaka.
hujawaelewa. Ushawahi kutongozwa?
Mchele kakaangu. Au mimi sina muonekano kaka? Au sina vigezo vya kutongozwa kakaangu? Ninavyo kaka, mimi ni mtu mwenye matunda kaka. Brother bwana unaniua blood bwana. Mimi ni mtu mwenye matunda bwana kakaangu bwana. Mawe ni mengi sana mpaka nimekwambia mengine inabidi nikubali anipige tu.
Akupige.
Mawe ni mengi kaka.
Yaani ujumbe ni ndugu vibaya. Nilichokuwa nakimaanisha kwamba mwanamke ni ngumu sana kusema anakupenda. Unaona? Yaani wapo waliothubutu kukuonyesha ama kukuambia, ndio nilichokuwa namaanisha.
Wapo, wapo, wapo. Wapo, wapo kiasi chake. Wana wingi kiasi chake wapo kakaangu. Unajua dunia sasa hivi bwana wanawake hilo swala la kutongoza na mwanamke sidhani kama ni swala la ajabu, ni kitu ambacho yaani niseme kwa maisha yangu mimi sasa hivi bro unavyoniona hivi ni kitu ambacho napitia kila siku. Trust me, ni kitu ambacho napitia kila siku. Hata nilete simu yangu sasa hivi hapa. Sijaingia online I think kama 2 hours lakini lazima nitakuta DM za namna hiyo.
Kwa niaba yao, mimi ndio mwakilishi wao, naweza nikathibitisha hilo.
Unaweza kaka. Simu yangu ya. Cha siku bwana hapa, cha siku bwana mambo kwa ushahidi.
Wapenzi watazamaji, hapa mimi nitawakilisha nyinyi kwa kuangalia, hatutawaonyesha lakini hatutawaonyesha, mimi nitawapa majibu.
Ah. Nakwambia kaka DM mchele, sio unanichukuliaje mdogo wako? Wow, yazi na yupi hapa? Nje huko.
Bwana washikaji zangu, kama nikimkuta demu wako kazama DM nakuja kukuambia.
Ah, kaka sio wakuta mali yako mkaka tukaanza kugombana hapa blaza.
Nionyeshe tu hivi, nionyeshe tu hivi, nitaona.
Sawa. Au nikupe kaka wewe unajifungulia wewe mwenyewe tu.
Wewe nionyeshe tu, nigeuzie tu hivi. Tusifungue ndani.
Tusifungue ndani haya. Tusifungue ndani basi.
Tunaangalia tu kama hivi. Nionyeshe tu kwa hivi kidogo.
Maua mengi vibaya mno kaka.
Bwana, bwana, bwana.
Maua mengi vibaya mno.
Bwana, bwana, bwana.
Bwana, inatosha.
Maua mengi kaka.
Inatosha. Unaweza ukampa tu arudishe hiyo. Tuendelee kupiga story.
Hapo.
Unaona hii situation wewe unaweza kuihandle vipi? Kwa sababu wanaume wengi tushajijuaga kwamba uwezo kukataa ni mgumu sana. Kwako unawezaje kujihandle? Sometimes watu tunaamua tu, ngoja nipite tu niachane naye.
Nishakutia kabisa hapa. Nishakutia hapa kabisa pa kuanzia. Mimi bwana brother, yani kama nipo kwenye relationship nakataa. Lakini as long as sipo kwenye relationship kaka, mimi ni nani nikatae brother wakati nipo kwenye utafutaji kaka wa maua yangu na mimi pepo yangu yani, Siwezi kataa kaka. Lakini kama nipo kwenye relationship, nipo na mwanamke, nimepata mwanamke, mimi siwezi kubali.
Kwa mahesabu ya haraka haraka, tukianza kujitambua, umetoka na wanawake wangapi mpaka sasa? Yaani kupita nao.
Pita nao.
Haijalishi kudate, kupita. Yaani umepita na wanawake.
So wengi, mimi sina body count nyingi sana. Mimi ni mshamba sana wa mapenzi bro, huwezi amini. So wengi. So wengi sana. Sidhani kama wanafika hata sita, sidhani. Mimi kijana mdogo bwana kaka. Mimi nadumu na wanawake au sidumu na wanawake kaka? Mimi kijana mdogo sana.
Tunazungumzia kuna umri uko sawa kudate date kupita, si unajua?
Ndio, lakini sidhani kama hata saba wanafika. Sidhani. Sidhani hata kama saba wanafika.
Bwana, kulikuwa na skendo moja mbili tatu hapa kwa mwanamke wako ambaye amepita hapa. Ulikuwa na date naye baada ya kuachana live akawa ameongea maneno machafu sana. Na mwishoni akawa ameongea kwamba akifahamu bwana wake kama umemla basi utapigwa bunduki ya makalio. Tumefupisha tu, alisema matako.
Firstly, that girl ni mwanangu cha kwanza. Kwa kuwa mwanamke wangu. Yani ni rafiki yangu. So sidhani kama, yani tusimhesabie moja kati ya wanawake zangu. Shamziki kuna kwaje?
Haina shida.